Kwa majina naitwa Caroline Charles Mao, ni muuguzi kitengo cha RCH, nafanya kazi Selian Lutheran Hospital. Leo tutaongelea mada kuhusu namna ya kutunza mimba kwa mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mama mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza akamwambukiza mtoto wake akiwa tumboni kwa 5% mpaka 10%, na wakati wa kujifungua kwa 10% mpaka 15%, na wakati wa kunyonyesha kwa 5% mpaka 20% kwa mama ambaye hajapata huduma ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, yaani PMTCT. Kwa hiyo hayo maambukizi ni makubwa. Kwa hiyo tunashauri jamii kwamba mama yeyote atakayegundulika kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi aweze kupata huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na kwa hapa kwetu Selian Lutheran Hospital, mama yeyote akishagundulika kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunampa ushauri kuhusu namna ya kumlisha mtoto wake. Tunampa ushauri wa kuanza kutumia dawa za ARVs ambazo hizo dawa zinamkinga mtoto wake asije akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na vile vile inaimarisha afya ya mama. Kwa hiyo kabla hatujamwanzishia hizo dawa, tunahakikisha kwamba huyo mama amefanyiwa vipimo vya awali. Kwa mfano anatakiwa acheki kinga yake, tunacheki CD4, tunacheki na vipimo vingine vya kuangalia ini lake linafanyaje kazi na figo. Baada ya hapo huyo mama tunamwanzishia dawa zake. Na hizo dawa kwa mara ya kwanza tunamwanzishia kwa siku 14 za mwanzo, na baada ya hapo anakuwa anakuja kliniki kila mwezi kuchukua dawa zake. Tunamshauri pia huyo mama kuhusu ufuasi mzuri wa dawa ili kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo huyo mama ataendelea na kliniki yake kila mwezi, kliniki ya kawaida ya ujauzito, atapima vile rutini antenatal clinic. Baada ya hapo huyo mama atakuja kitengo cha PMTCT, kitengo cha kuzuia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto. Tunaendelea kumshauri huyo mama kuhusu ufuasi wa dawa na tunamfundisha na masomo mengine ikiwemo namna ya kumlisha mtoto wake. Na hao akina mama huwa tunawafundisha namna ya kumnyonyesha mtoto wake. Kuna namna mbili ambapo mama tunamshauri aweze kumnyonyesha mtoto wake. Namna ya kwanza ni kutumia maziwa ya mama pekee bila kumpa mtoto chakula kingine cha mbadala. Haruhusiwi hata kutumia maji kwa muda wa miezi 6 ya mwanzo ili kumkinga mtoto wake asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na vile vile huyo mama tunamshauri pia kama atapenda kutumia maziwa mbadala ambayo ni formula milk, anaweza akamwanzishia huyo mtoto wake baada ya kuzaliwa. Lakini mara nyingi huwa tunawashauri zaidi mtoto aweze kutumia maziwa ya mama, maana maziwa ya mama kwa miezi 6 ya mwanzo yanamkinga mtoto asipate magonjwa mengine. Na kila mwezi anapokuja huyo mama tunaendelea kumpa ushauri, na vile vile huyo mama tunataka tuendelee kufuatilia virusi vya ukimwi kwa kuangalia viral load yake ikoje, kuangalia wingi wa virusi kwenye damu. Kwa mama ambaye ndio kwanza amegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, baada ya miezi 3 ya kutumia hizo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, tutacheki wingi wa virusi kwenye damu. Na kwa yule ambaye yuko tayari kwenye dawa, anapoanza huduma ya PMTCT, Ambayo ni huduma ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Huyo mama tunamcheki pale anapoanza huduma yetu ya PMTCT. Na hawa kina mama kila baada ya miezi sita sita tunakuwa tunawacheki wingi wa virusi kuangalia kwamba virusi vimeshuka kwenye damu ili asije akamwambukiza mtoto wake. Na ikitokea kwamba huyu mama virusi vyake viko zaidi ya 1000 na kuendelea, huyo mama tunampa vipindi maalum ya kuja kuhudhuria kwa muda wa siku 3 mfululizo. Baada ya siku 3 mfululizo kuona kwa nini hawa virusi vimekuwa vingi kwenye damu, na baada ya hapo tunakuwa tunampa ahadi ya kila wiki, anakuwa kila baada ya wiki 2 anakuja mara moja kwa wiki 2 hizo na mpaka miezi 3 ili kumwangalia huyo mama anaendeleaje. Kama virusi viko chini kwenye damu, tunaendelea kumshauri aweze kutumia dawa zake vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni. Kwa hiyo muendelee kufuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube Selian Hospital.